Baada ya kuwa yameendelea mengi sana mtandaoni kuhusiana na kile ambacho Aristote alikizungumza, yani ile kumshindanisha Wema Sepetu pamoja na Irene Uwoya, wako ambao walikuwa wanahisi ya kwamba ama Uwoya anamtuma Aristote kumtukana Wema Sepetu, ha? Kwa sababu anampa hela na nini, labda ndo maana anafanya hivyo. Hayo ni miongoni mwa maswali. Sasa Uwoya mwenyewe amejitokeza mtandaoni, ameposti picha ya Wema Sepetu na kuandika caption ambayo inasomeka: nimeona niongee na nataka nieliweke hili wazi na kila mtu aelewe sinsi najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno yasiyo ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristote dhidi ya Wema. Watu waelewe kitu kimoja leo. Sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema wala mtu yeyote yule. Sina ugomvi na Wema na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia Aristote kuoneshwa kukasirishwa kwangu, na niseme tu hiyo ni miemko yake yeye. Sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoropoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikufurahia kwa kweli. Kingine, nichukue nafasi hii kukupa pole Wema kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe ningejisikia kama unavyojisikia. Pole sana sana. Na zaidi Aristote, natamani upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kulinganisha watu wala kunishindanisha na yeyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu. Asanteni wote, one love. Huyo ni Irene Uwoya amekuja mtandaoni na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho watu wamekuwa wakihusisha kwamba labda anamtuma Aristote kumtukana Wema. Nilishaigu kumhojigi Irene Uwoya nikamuuliza kuhusiana na issue hii ya kwake na Wema, mbona wako wanaodai kama anamfanyia show off Wema, mbona mambo kama wako hawana ukaribu, lakini Irene alinyoosha akasema hawana shida. Bado urafiki wako na Wema Sepetu huko vile vile?
Yeah, ni rafiki yangu bado. Yes sana. Hata picha yangu ya jana nimepost ka comment, ni mshikaji wangu, bado hajawahi kuacha kuwa mshikaji wangu.
Hamna lolote ambalo liko chini?
Hamna hata siku moja.
Miongoni mwa watu wengine ambao wameguswa na hili jambo na wakaja mtandaoni kuandika ni pamoja na DC wa Temeke ambaye si mwingine bali ni Jokate Mwegelo. Yeye akaposti picha ya Wema Sepetu na kuandika, ifike muda sheria ifuate mkondo wake kukomesha tabia na hulka za aina hii kwenye jamii zetu. Iwe funzo kwa wote, na msamaha peke yake hautoshi. Watu wanajiua kwa kuwa build online. This has to stop. I believe we will do the necessary. Wema Sepetu, Bestizo, Martin Kadinda akawa mentioned pale wote. Na baada ya Jokate kuongea hivyo, wengi wakaja wakacomment pale chini, wengine wakaja wakawa wanaandika ya kwamba, yani kila mtu akawa anaandika mtazamo wake pale chini. Wakazi akasema I agree 100%, lakini Petina akasema asante Mheshimiwa DC, pamoja na wengine wengi ambao wakatoa mitazamo yao kuhusiana na hichi kitu ambacho kimetokea mtandaoni. Hii hapa ni update pia tumekupatia. Hii hapa ni Ayo TV, tunaendelea kuendelea kukusanyia habari na kukusogezea hapa hapa kadri zinavyotufikia.
Aristote niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. For life, at least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshawahi kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshawahi kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.
Naitwa Aristote mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yaani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi.